Unaangalia Midraj TV, tabasamu lenye kudumu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rabb, ya dhal arshil majid, ya fa'alu ma yurid. As'aluka bismika al-azim al-a'zam alladhi idha du'ita bihi ajabt wa idha su'ilta bihi a'tait. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anami sayyidina wa habibina wa azimina Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kunijalia mimi pamoja na wewe mtizamaji ambaye unaitizama hii chaneli yako ya Midraj TV kwa ajili ya kufuatilia vipindi mbalimbali ambavyo tunavyoelimishana, tunavyoweza kuelimishana, kugaiana faida katika mambo chungu mzima, ambayo mambo hayo yanaweza yakawa ni faida kwako na yakawa na faida kwa wengine ambao inawezekana wakaweza kupata taarifa hizi au wakapata video hii. Jambo kubwa ambalo siku ya leo insha Allah, panapo majaliwa Mwenyezi Mungu akitujalia, mada kubwa ambayo tutakayoizungumza au kitu tutakachokiongelea siku ya leo ni juu ya mtu mwenye kuota ndoto akiwa ana nywele ndefu. Je, unapoota ndoto ukawa ni mtu ambaye mwenye nywele ndefu, huwa inakuwa ina maana gani? Wapo wengi hawafahamu maana yake ni nini. Na kama ilivyokuwa kawaida tumeeleza, zipo baadhi ya ndoto zinakuwa zina maana na zipo baadhi ya ndoto zinakuwa hazina maana kabisa. Sasa mtu yoyote mwenye kuota nywele ndefu, yani ima ukawa ni mwanaume umeota una nywele ndefu, inawezekana ikawa labda ni mwanamke pia akaota ana nywele ndefu, basi atambue namna ya hiyo ndoto ina maana kubwa na ina kitu ambacho kinachotaka kumwelekeza yule muotaji anayeota hiyo ndoto, na anatakiwa achukue tahadhari au ajitume katika namna ambayo itakayokuwa yeye atakayoweza kufanikisha Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi katika ndoto hiyo, katika kheri ampatie kheri, katika shari azuie hiyo shari isiweze kuweza kumdhuru. Kwa hiyo wewe ndugu yangu ambaye ulikuwa hufahamu kwamba ndoto ya kuwa na nywele ndefu ina tafsiri, basi siku ya leo utapata kujua kwamba mtu akiota na nywele ndefu ina maana ipi. Leo insha Allah, panapo majaliwa, nitakuelimisha, nitakufundisha, nitakuelekeza ujue maana ya ndoto ya mtu mwenye kuota nywele ndefu ni maana gani. Na huko kuota kwenye nywele ndefu nitagawanya katika mafungu mawili. Kuna yule ambaye anayeota nywele ndefu kama nywele ndefu tu kawaida zimeota, lakini yupo ambaye anaota nywele ndefu zile nywele zimemfunika uso wake, naye pia ina maana, lakini maana yake inabadilika, haiwi sawa na yule anayeota nywele ndefu zikiwa zimeangukia kwa nyuma. Kwa hiyo insha Allah, kama ulikuwa haujaweka bando lako vizuri, basi muda huu kaa attention ili uweze kunisikiliza nini nachokutafsiria katika maana ya ndoto ya mtu mwenye kuota nywele ndefu ni ipi. Na zote maana mbili nitakupa siku ya leo. Maana ya kwanza nimesema nywele ndefu ambazo zinakuwa zimedondokea kwa nyuma, kwa maana, lakini pia kwa yule ambaye atakayeota na nywele ndefu zimemziba mpaka uso wake, inafikia wakati uso wake hauonekani. Hii nayo ina maana tofauti. Hizi zote mbili hapa hapa katika kipindi chako ambacho kinachorushwa moja kwa moja na chaneli ya Midraj TV, nitakugaia faida ujue maana ya ndoto hizo zote mbili za kuwa na nywele ndefu zilizoanguka nyuma na zilizoweza kutupika kwa mbele na zikakuweza kukuziba uso wako. Nini maana yake ndoto hizi? Utapata kujifunza kwa siku ya leo insha Allah, Panapo majaliwa Mwenyezi Mungu atujalie kila aina kheri. Lakini bila kuendelea mbele, kwanza nikukumbushe kitu kimoja ndugu yangu, ambayo ikiwa wewe ndio siku yako ya kwanza leo hii umechukua simu yako umeingia YouTube ukakutana na video hii, nikuombe kitu kimoja ndugu yangu, kwanza uweze kusubscribe. Bonyeza neno subscribe, lakini pia bonyeza kikengele kilichokuwa mbeleni. Na haitoshi tu kwa hivyo, like yako pia ina uwezo ya kutusaidia sisi insha Allah kupata nguvu ya kuweza kuendelea kukuelimisha wewe ndugu yangu ambaye unaifuatilia vipindi hivi katika channel hii ya Midraj TV. Kwa hiyo kama ikiwa ni siku yako ya kwanza, chukua simu yako, au kama ni kwenye TV basi chukua remote yako, elekeza katika neno ambalo linaloitwa subscribe, lakini pia bonyeza na kengele. Utakapofanya hivyo utapata maana ya ndoto nyingi, kwa sababu katika vipindi vyetu tunaelimisha tafsiri ya ndoto, dua mbalimbali, watu wajisaidie. Hata kama upo nyumbani una uwezo wa kusoma dua hizo zikakusaidia katika changamoto ambazo ulizokuwa nazo. Kwa hiyo leo insha Allah, ikiwa ni mara ya kwanza, chukua simu, nenda kwenye neno subscribe, bonyeza na kengele ili uweze kuwa mwanafamilia na video nyingi zitakazokuja upate kuziona insha Allah. Mwenyezi Mungu akujalie kila aina ya kheri. Siku ya leo insha Allah nimezungumza mada nitakayoizungumza siku ya leo ni kukujuza namna ya tafsiri ya mtu mwenye nywele ndefu. Mtu mwenye nywele ndefu tafsiri yake ni nini? Tafsiri ya kwanza, ikiwa wewe ndiye ambaye umelala usingizini, katika kulala kwako ukaota nywele zako zimekuwa ni ndefu, ina uwezekano ikawa ni uhalisia ni nywele zako ni ndefu kweli, lakini pia ina uwezekano ikawa hauna hizo nywele ndefu, nywele zako ni fupi, lakini umejiona una nywele ndefu. Maana yake hoti zote zinakuwa ni maana moja. Tofauti inakuja tu nywele kudondokea nyuma au nywele kuja kwa upande wa mbele zikakuziba uso wako. Hapo ndio maana inakuja ni tofauti. Inshallah Mwenyezi Mungu akujalie kila aina kheri. Ikiwa mtu ameota ndoto ambayo aliyoota nywele hizo ni ndefu, zimepelekea nywele hizo kudondokea nyuma. Tuanze tafsiri hiyo ya kwanza katika hiyo ndoto. Ikiwa nywele zako zimekudondokea nyuma, kwa maana zimetupikia katika hali ya nyuma, ukawa umeota una nywele ndefu, basi maana yake ni maana ifuatayo. Mtu huyo ambaye aliyeota hivyo atambue kwamba katika nywele katika tafsiri za ndoto huwa inahesabika katika mambo makuu mawili. Ikiwa nywele zimedondokea wapi? Nywele zimedondokea nyuma. Maana ya kwanza ni inakuwa ni urembo. Si tumefahamiana eh? Maana ya kwanza inakuwa ni maana ya urembo. Kwa hiyo katika hizo nywele zako ikiwa zimedondokea nyuma, inahitajika hii ndoto yako uitizame mpaka kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Itakapoishia uwe unaijua maana, uijue kwa namna itakavyokuwa inaendelea. Utakapojua inavyoendelea ndoto yako hiyo, itasaidia kujua maana tafsiri ya ndoto yako imekaa katika namna gani, kwa sababu ina uwezekano ikawa ni urembo. Sasa je, huo urembo wako una nini? Kuna mwingine anaweza akaota hivyo alafu ghafla nywele zake akaona zinakatika. Maana yake huyu mtu atapata kuhusudiwa katika urembo aliojaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tafsiri ya hii ndoto ya kuota una nywele ndefu lazima uzingatie mwanzo wa ndoto na hata itakapoishia ndoto yako utambue itaishia katika kuishia namna gani. Itakapoishia kule mwishoni na mwanzo ilivyokuwa imeanza mpaka katikati na kuelekea mwishoni, ndo italeta maana ya kujua hizi nywele ndefu zilizodondokea kwa nyuma ina maana gani, maana ya urembo. Je, huo urembo wako una nini? Ikiwezekana kama ikiwa hujaweza kukumbuka au una tatizo la kutokukumbuka, basi unaposhtuka chukua simu yako, rekodi. Si tumeelewana? Izungumze ile ndoto yako. Baada ya hapo Iache ile ndoto yako. Asubuhi ukiamka isikilize vizuri. Utakapoisikiliza utapata kuijua hiyo ndoto yako umeiota katika namna gani. Kwa sababu kuna mwingine anaweza akakwambia mimi shekhe, nimeota ndoto ya nywele ndefu, lakini umeota vipi? Inakuwaje au imeendelea vipi ndoto yako? Hajui. Yeye anasema nimeshtuka tunajiona na nywele ndefu. Sasa ina maana tofauti kutokana na namna jinsi itakavyokuwa umeota. Ndio maana tunasema kwamba zingatia sana kuikumbuka ndoto yako inapoanzia na inapomalizia. Kwa hiyo ukiota ndoto ya nywele ni ndefu, nywele zako zimedondokea kwa nyuma, zikawa hazina tatizo lolote, hazidondoki kwa maana kunyonyoka. Nikizungumza kunyonyoka, lugha ya Kiswahili, kwa maana kule nywele kuwa zinatoka. Inapokuwa nywele zako zinadondoka, basi utakuwa unahusudiwa katika masuala ya urembo wako, yani uzuri wako Mwenyezi Mungu aliyekujalia. Ikiwa nywele zako hazidondoki, kwa maana hazinyonyoki au hazikatiki, zipo vizuri tu, zinapendeza na zimeshamiri kuwa katika hali nzuri, basi tafsiri moja kwa moja inakwenda katika tafsiri ya urembo. Na katika urembo huo haitoshi tu, maana ya pili ni maana ya mali. Inawezekana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakujalia ukaweza kuwa ni mtu mwenye mali nyingi, mtu ambaye utakayeruzukiwa mali na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndoto yako ikiwa nywele zako hazitapata ikhtirafu yoyote, nieleweke hapa, yani nywele zako hazitakuwa zina katika katika, wala hautajiona una nywele ndefu afu ghafla kuna mtu anakuja kuzikata nywele zako, wala hautaona nywele zako zikiwa zinaungua, yani zipo sahihi, hazina ikhtirafu yoyote, hazina shida yoyote. Basi tambua hizo nywele zako, tafsiri ya kuwa ya kwanza ni urembo. Mwenyezi Mungu atakujalia urembo. Jitahidi sana kutunza urembo wako. Kama ni mtu ambaye unajipendelea kuwa nadhifu, unanyoosha kanzu zako, unavaa vizuri kwa mwanamke, kama ni baibui lako, unajipendezesha, unapaka mafuta mazuri, basi jitahidi usijiharibu kwenye urembo wako asilia. Mwenyezi Mungu atakuimarishia urembo huo na utaweza kuwa ni wenye kuvutia kwenye taswira za nyuso za watu. Si tumefahamiana? Lakini maana ya pili nimesema ukiwa nywele zimedondokea kwa nyuma, kwa maana ya pili ni maana ya mali. Ukiwa umeota ndoto nywele zimedondokea kwa nyuma, maana ya pili ni maana ya mali. Kwa hiyo kama unafanya biashara, unafanya kazi, unafanya chochote ambacho kinachokuingizia riski, pambana, usikae kwa kubweteka. Mwenyezi Mungu atakujalia na utapata mali katika ile ambayo iliyokusudiwa Mwenyezi Mungu kukuruzuku. Hii maana ya mtu kuota nywele zikiwa zimedondokea nyuma, si tumefahamiana? Lakini ikiwa ndoto ya umejaliwa ukaota una nywele ndefu, katika nywele zako hizo ambazo zilizokuwa ndefu ukaota zimedondokea kwa mbele, yani maana yake zinaziba uso. Kuna aina mbili. Kuna mtu ana uwezo wa kuvaa ushungi alafu nywele zikawa zinatoka katika ushungi, au mwingine anaweza kuvaa kofia kama nilivyovaa mimi, alafu zile nywele zake zikawa zinatokeza katika uso wake. Au kuna mwingine ambaye automatically yeye havai chochote, ila nywele zake zimemwagika kwa usoni, zinapelekea kumziba uso wake, unamkinga uso wake kikawaida, ili akiwa katika hali ya kawaida, ukitoa kindoto ili umjue vizuri mtu huyo mpaka afanye nywele zake hivi. Sasa ikiwa mtu huyo ataota nywele zimedondokea mbele, tafsiri yake ni maana kubwa ni mbili, japokuwa hii inahesabika ni neno lenye maana moja. Kwa maana mtu ambaye atakayeota nywele zimedondokea mbele, zimeziba uso wake, atambue kwamba tafsiri ya ndoto yake hiyo ina maana ya kuwa ni huzuni. Maana ya pili inakuwa ina maana ya majonzi, japo linakuwa ni neno ambalo ni moja, lakini linakuwa lina utofauti mdogo sana kwa wale ambao wataalamu wa lugha wanaweza wakanielewa. Maana ya kwanza inatafsirika ni huzuni, si tumeelewana eh? Alafu maana ya pili inatafsirika kuwa ni mtu ambaye mwenye majonzi.
Kwa hiyo ukiota nywele zako ni nyingi, zimekuwa ni ndefu, zikaziba uso wako, basi tambua kwamba kuna jambo litakalokupelekea utapata huzuni, kuna jambo litakalokupelekea utakuwa na majonzi, na hilo jambo Allahu ya'lam, Mwenyezi Mungu ndo anayejua. Mimi siwezi nikajua ni jambo gani, na hata hakuna ambaye atakayeweza kujua una jambo gani litakalokupata. Hiyo ni siri ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, aliyekuumba wewe na aliyeniumba mimi. Kwa hiyo ukiota wewe nywele zako ni ndefu lakini zimedondokea mbele, si tumeelewana? Tafsiri kwamba kuna jambo litakalokupelekea wewe kupata huzuni au kupata majonzi. Kwa hiyo utakapoota hivyo, kanuni ni ile ile, soma ile dua ya mtu ambaye mwenye kuota ndoto mbaya. Nilielekeza, ingia katika akaunti yangu hiyo ya Midraj TV, alafu search dua ya mtu mwenye kuota ndoto mbaya, utakuta dua hiyo ni dua gani nimeelekeza. Hichi sio kipindi chake, lakini inahitajika ukiota hivyo basi tambua ni mtu ambaye utapata huzuni, lakini pia utapata majonzi ikiwa nywele zimedondokea mbele. Lakini ikiwa nywele zimedondokea nyuma, nimeeleza maana yake ni urembo na mali. Si tumeelewana? Kwa maana ikiwa nywele hizo hazitakatika, basi Mwenyezi Mungu atakujalia urembo wenye kuwavutia watu. Lakini ikiwa nywele zitakuwa zinakatika, zikiwa zinanyolewa, yani kuna mtu anatokea anakata nywele zako, au zinaungua, unaona nywele zako zinaungua, tafsiri kwamba wewe utahusudiwa katika urembo wako. Wapo baadhi ya watu leo hii wanaharibika sura zao, zinaharibika sura zao, kuwa na vipele vipele, wanapata mapunye mapunye, madoa madoa, majipu. Sababu ya nini? Wamepata kijicho cha hasadi, imepelekea kijicho kile kimewadhuru na ule urembo unaanza kuharibika taratibu. Kuna mtu zamani alikuwa anavutia vizuri, lakini baada ya watu kumtizama kwa jicho baya, ule urembo unapotea. Kwa hiyo ikiwa wewe utaota ndoto nywele zako hazikatiki, urembo huo utavutia watu na utakuwa ni wenye kudumu. Lakini ikiwa urembo wako kwa maana au nywele zako zitakuwa zinakatika, utapata hasadi katika urembo wako. Lakini ikiwa nywele hazipati tatizo lolote, Mwenyezi Mungu atakujalia urembo na atakujalia mali. Zikidondokea mbele zikaziba uso, nywele hizo tambua kwamba Mwenyezi Mungu anakuoneshea ishara ya wewe muotaji utapata huzuni au utapata majonzi. Kwa hiyo hiyo ndiyo maana ya tafsiri ya mtu mwenye kuota nywele ndefu zimedondokea mbele na zimedondokea nyuma, zote tafsiri yake nimeeleza hapo. Kwa hiyo wewe ndugu yangu ambaye unanifuatilia, unaitizama chaneli yako hii pendwa, nikuombe tu usisahau kusubscribe, lakini pia na kulike, uweze kuwa mfuatiliaji wa vipindi mbalimbali katika chaneli yetu hii. Na hii leo ndiyo itakuwa ni kikomo kwa siku ya leo kipindi chetu insha Allah, na hapa ndiyo tunafungia kipindi chetu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.